For justice after she was defiled and infected with HIV. The teenager says her tormentor is a person well known to her and her family, and she was fearful of speaking up as he had threatened with more consequences. Her situation was only exposed after she became weak and hospital tests revealed she had been defiled and infected with HIV.
Mercy, not her real name, has just come back home and she is completing her homework. The 14-year-old who suffers from albinism is in grade 6 and has been living with her father and her two siblings as her parents separated. At her tender age, she has gone through harrowing and traumatizing ordeal. She lost her virginity through defilement and still contracted HIV/AIDS from her attacker.
Aliniita niende anitume. Kuingia kwa nyumba yake akaniambia nitoe manguo, akafunga mlango. Ya kwanza alinifanyia kwa nyumba yake, ya pili akanifanyia hapo kwa hoteli pale alikuwa anafanya kazi.
Her father Musa, not his real name too, knew little about his daughter's tribulations as her albinism condition predisposed her to skin rashes, which will be treated as usual.
Labda
In October last year, he remarried, and the new wife was curious about the young one's state. She took up the matter and consulted a doctor.
Tarehe 6 Januari, Februari nimempeleka hospitali juu hizo vidonda huwa zinakuja zinamwasha kabisa, hawezi hata concentrate class. So ni venye yani venye ana hiyo venye ni albino hivyo, wakikulanga proteins wanakuanga na hiyo shida. So hiyo tarehe 6 hawakukuwa wamekula proteins zozote for like 2 weeks. Nikashindwa mbona hizi vidonda ziko hivi, alirudishwa lunch time na wenzake, nikampeleka hospitalini. So kutoa damu akaweka bafa, akachukua za wengine. Ai, nikaona hizi results, kwa naona nini? Nikaona huyu mtoto mkubwa ako HIV positive, hao wengine wako negative. Nikasema hapana daktari, sikubali kabisa, mtoto wangu ni mdogo yenye siwezi kubali. Sidhani hata kama mtoto anaweza kuwa maybe anajiinvolve na mambo kama wanaume.
walipima watoto wakapata kuwa kwamba the first born hako positive, second born alikuwa negative, third born alikuwa negative. So hiyo kitendo ikashtusha sana madaktari, wakawa na maswali mengi, lakini wakaamua wakasema kwa kwamba waangalie mtoto. Wakati walienda kuangalia mtoto, ripoti ilitoka huko, alitumika ni mtu kama ukimwangalia ni kama amezaa mara mbili.
As a lone male parent, Musa will perform all chores, including washing his daughter's underwears, as her condition made her weak. He first suspected something was amiss, as the underwears were at times stained, but she was defensive, claiming she was menstruating. She will afterwards, after being pressed, reveal her tormentor as a hotel operator in the neighborhood and well known to the family.
Sikuambia baba kwa sababu nilikuwa naogopa na alikuwa amenitishia.
Na wakati nilimention watu kadhaa, alimaliza akakubali, akaitikia wa mwisho mwenye nilimention ndio akasema ni huyo, na from the reaction mtoto alishtuka akawa ananigwamia despite tumekaa naye kwa nyumba na tumekaa kwa same chair na nilikuwa nimemhold, lakini mtoto alinihold tight as if amemuona anakuja. And the person amekuwa like a family friend kwa hii boma, ni mtu unge doubt kitu yote.
Musa is overcome with emotions as he narrates his daughter's new life of consuming drugs daily.
Mama angekuwa obvious ange notice. Juu mtoto akidefiliwa obvious anakuanga na difficulty kutembea nini nini, mama ange notice. Maybe hiyo ingesaidia.
According to the medical report, Mercy was defiled several times as her